Sosi yenyewe inazidi tiririka. Chukua nikuonyeshe kisi ndavifanya. Sosi itakuwa nyingi, ila mna shida, acha niongeze kidogo. Basi hapa bosi.
Yaani huyu mfanyakazi anajiamini kweli kweli. Tikiti maji yote hii amekula peke yake. Kalanja.
Na mama.
Hebu njoo.
Na mama.
Hivi Kalanja, hakuna hata kuniamkia?
Shika mama.
Haya, Kalanja, nikuulize. Hivi hii tikiti maji umekula peke yako au kuna mtu mwingine umechangia?
Mama. Tikiti? Ah, mimi sikuleta tikiti hapa. Sikuleta tikiti hapa.
Kani sasa kanavyojifanya kajuaji. Kwani mimi mwenda wazimu eh? Unanigeuza chizi mimi? Kwamba mimi nauliza kitu ambacho sijakiona.
Ah, hauko mwenda wazimu ila mimi sikuleta tikiti hapa.
Aya, hii ni nini?
Oh, unamaanisha hii? Hii si ni pumpkin.
Ha.
Wewe ulinipa hela nikaenda msoko nikaemee pumpkin na mchicha. Nimepika. Sema mama nilikuwa nasema.
Hebu njoo kwanza hapa. Njoo hapa. Njoo. Unaenda wapi? Eh?
Naenda kuangalia chungu kule sirungue. Nishamaliza tena kuvipika.
Hivi wewe una akili timamu? We chizi nini? Hebu angalia vizuri. Hii ni pumpkin hii. Hizi ni tikiti maji jamani. Kwa mimi nimekutuma pumpkin, afu unaniletea tikiti maji. Eh?
Mama, mimi nilienda msoko nikatembea nikaangalia nikakutana nini.
Kwani umeenda sokoni ukauliza pumpkin wakakuonyesha kwamba hii ndo pumpkin?
Sasa eh? Mimi ndauliza nini na mimi na macho ya kuona?
Yaani wewe, hebu sogea kwanza. Unajifanya mwelewa sana eh? Unajua nitakuua mimi.
Kelele ya nini?
Mume wangu, afadhali unakuja. Mimi huyu mwanamke sijui nitamfanya nini, sijui nitamuua, sijui nitamnyonga. Aje mimi naweza nikamtuma sokoni alete pumpkin. Angalie. Nimemtuma pumpkin ananiletea tikiti maji. Eh?
Ah, sawa. Sawa.
Hebu najua kati ya huyu na wewe, sawa? Kati ya huyu na wewe kosa liko wapi?
Kosa liko wapi? Unauliza kosa liko wapi hausikii? Kosa ni huyu, sijui ana masikio, sijui ana nini, sijui ana vikobe kobe. Mimi namtuma pumpkin analeta tikiti maji. Kwani hausikii kosa?
Aya, wewe sikiliza basi.
Kosa ni ya huyu? Ha.
Wewe simama. Simama hapa.
Susogee. Wamekwambia sogea hapa. Vipi? Aya, simama hapa.
Wewe. Sasa pumpkin hauijui wewe. Eh? Kwenu hazipo.
Jibu.
Kwenu hazipo.
Zipo.
Zipo? Aya, mbona sasa mbona ulileta hiki?
Boss, mimi nilienda msoko.
Ndio.
Alikuwa amenituma pumpkin na mchichi.
Na mchicha.
Ndio.
Ndio.
Si nikaona hiyo, sikuuliza hata John, na mimi niko na macho ya kuona ndo nikaleta hii. Sasa kaanza kunifokea na habaki ananipiga piga. Sasa mimi sioni kosa ile nimefanya.
Aya. Sawa. Mimi naona hauna kosa.
Eh?
Hana kosa lolote.
Unasemaje wewe? Hana kosa. Yaani unaanza kumtetea kwamba hana kosa. Hey. Hivi sasa naanza kuelewa. Yaani unamtetea huyu kwamba hana kosa.
Unasema?
Naanza kuelewa.
Unataka maanisha nini wewe? Unataka maanisha nini?
Naongea Kiswahili. Nasema hivi naanza kuelewa. Hivi nyinyi wawili nyinyi. Hebu msinichanganye. Hey.
Aya, mke wangu. Mimi nikuulize. Sawa?
Aya.
Mambo ya jikoni. Nani muhusika kati yangu na wewe?
Kati yangu, kwani wewe unahusikaje kwa mambo ya jikoni?
Aya, kwa sababu mimi nasikia kelele. Lazima nije nisimame kama mwanaume.
Alafu aanze kumtetea kwamba ana kosa.
Ah, kosa. Aha. Hiyo naongea pointi. Mimi usianze kuniletea maruweruwe. Sawa? Wewe ulienda yani ukazunguka zunguka, sawa? Ukaleta mfanyakazi, sawa?
Ndio.
Ili wakati ulimleta huku aje atumike kazi yako. Ulimuuliza vyeti vya kutumika hiyo kazi? Ulimuuliza ili umwamini kwamba kila kitu chochote unachomwambia ili akifanye anakijua.
Kwani mume wangu ni lazima ningemuuliza vyeti? Yeye anajua kwamba alikuja hapa kufanya nini? Sasa alikuja hapa kufanya kazi.
Alikusomea hivyo. Sasa nakuja kutafuta kazi huku, lakini kuna vitu ambavyo wewe unapaswa kumwelekeza, sio kuja kumpiga piga hivyo. Wewe una tatizo kubwa.
Yani
yenye nakushinda wewe, unaona yamupa huyu.
Mume wangu, yani leo sasa hivi unamaanisha kwamba mimi ndo nina matatizo. Huyu mtumishi wako ndo ana matatizo.
Wewe usiongee tena.
Hey.
Ulimleta hapa ili umupige piga.
Kwani kilichomleta hapa kijui? Kazi yake nini? Sinampokeza vizuri.
Kama unampokeza vizuri, hiyo haitoshi. Lazima wewe umwambie kila kitu chochote na yani umfafanulie.
Kwani huyu ni mtoto mdogo? Hivi mbona unamsemea sana? Mbona unamtetea sana?
Wewe kuna kitu ambacho mimi naweza nikakutuma kikakuchanga.
Yaani mume wangu unaamua kunifokea mimi mbele ya mtumishi ya mfanyakazi kweli?
Wewe nitakupiga kofi mimi.
Makubwa. Kweli mume wangu?
Mimi. Sikiliza. Mimi naongea hivi. Huyu hana kosa lolote. We kosa ni la kwako.
Haya, nisikilize basi. Sunaamua
Wewe, leta chungu kwanza tuone. Leta chungu.
Hivi sunaamua mimi kunizalalisha mbele ya mtumishi? Eh?
Tia hapo chungu.
Sunaamua kuniaibisha?
Nikuaibishe, nini nikuaibishe kivipi?
Leo utachagua mmoja.
Nikuaibishe kivipi?
Leo utachagua mmoja kati ya mimi au mimi naenda au huyu ataenda.
Aya, sawa. Amevipika hii sosi kweli.
Ha.
Amevipika. Sawa. Suri mtu. Ulisikiliza chumvi? Eh? Ulikuta vitamu.
Iko sasa vile chungu na sukari, chumvi na sukari.
Aya, nisubiri hapa sasa.
Chumvi na sukari.
Aya, sasa amevipika. Sikiliza kwamba ni vitamu. Njoo. Sikiliza.
Wewe ulisikilize?
Asikilize, Yesu ndo amepika. Aya.
Yeye alisikiliza, anasikia alikwambia hivi.
Aya, sikiliza na wewe sasa. Si unamtetee? Kula na hii pia.
Sikiliza kama ni vitamu.
Wewe
Kwani hapa amepika nini? Hapa amepika nini? Yaani anatupikia tikiti maji kweli? Ndio tule kabisa tikiti maji. Kwani hapa amepika nini?
Wewe mke wangu unaanza kunidharau.
Kwani mimi umenifanyieje?
Unaanza kunidharau.
Sunaniaibisha mbele ya mfanyakazi.
Mimi naweza kakuzabua kofi hapa hapa. Mimi unanichezea? We unaenda wapi? Hapa naweza nikawapiga nyinyi.
Kweli mume wangu?
Mimi naleta makelele makelele hapa. Ili hizi masumbufu hapa. We, nani? Haya, tuongee we.
Tuongee nini? Tuongee nini mume wangu? Hivi mume wangu, hii ni heshima kweli? Kunidhalilisha mbele ya mfanyakazi?
Ni wewe ulijivua heshima.
Kivipi?
Hata ni wewe ulijivua heshima. Ungejivika heshima, sawa. Hata na wewe ukaenda kutafuta kazi fasi fulani. Unasikia? Wakakusajili kwa hiyo kazi. Ni lazima na hao watu ambao walikusajili wanakufanyisha mitihani fulani. Sawa? Ulimfanyisha mitihani ili ujue uelewa wake. Wewe ulileta tu mfanye kazi, ukamwamini kwa kitu chochote, unamwachia vitu vyovyote. Hata angetupigia vitu ambavyo haviliwi, tungekula tukafariki hapa hapa. Sasa hiyo unajua we hauna kosa. Hauna kosa wewe.
Mimi sina kosa.
Hauna kosa.
Ndio.
Ili unatafuta mfanyakazi bila kumuuliza vyenye anavyoviweza. Hauna kosa. Aya, kama hauna kosa, ha? Basi tufanye nini? Kama hauna kosa, tufanye nini?
Wewe si unajifanya unamtetea sana. Aya, niambie tufanye nini?
Mfukuze.
Nimfukuze alafu kazi za ndani atafanya nani?
Mbona hazijui sasa? Utamwachia hapa hapa afanye nini?
Niambie kwanza, nikimfukuza kazi za ndani zitafanya nani?
Utafute mwingine ambaye anaweza vyenye unavyovitaka.
Sawa.
Kwa hiyo ukimtafuta sawa.
Sawa. Hiyo ni.
Lakini usiongeze tena upumbavu kama huo. Tafute mtu uanze kumpiga piga bila kumueleza vyenye anavyovijua. Ukamuuliza basi, sasa we hivi unavijua iki na hiki? Hata na mimi ingekuoa sawa, kakuleta kwangu nikiwa na ujuzi unayokuzidi, lazima mimi nikufundishe. Si unajua hasira acha, sawa?
Basi.
Lakini naona ni makosa haya, sawa, sivyo? Sawa, naenda tumika kazi zangu, lakini najua kesi hii inaishia hapa, sawa? Aya, acha kunung'unika, eh? Nenda ukachukua ile sakoshi tuende, sawa? Hivi mwanga chini, mwanga pale, tatafuta vingine, tawapa pesa, lakini hayo mambo asirudie tena, sawa?